Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwa hiyo nafika saa 7 ile jo watu wana sasa kuingia. Utakutana sengine mlangoni, wale wachache waliingia, askari wakija kutufukuza, tunapata sengine mapato 100,000, tunapata sengine mapato 150,000. Labda kuna bendi zingine kabisa zenye hazina majina sana, wanaweza walianza muziki hivyo, watu wanaingia bachache, wanakia kupata sengine 30,000. Ile yote inatuasiri sisi wanamuziki. Kwa hiyo unaweza kukutana leo wanamuziki sengine wa dance kwa ujumla kote wanasema hawa ni wana maskini. Kumbe tunafanya juhudi ya kufanya kazi ya kuingiza mapato ili pia tusomeshe watoto, tujali mafamilia yetu. Hakuna kia kukutana sengine mapato inatoka kidogo, ni kwa sababu kwa sasa tuko kimya, tunapiga muziki saa 7 wanakuja kufunga muziki, saa 8 wanafunga muziki. Si tuomba kwa kuwa mkoa iko hapa atuangalilie ile jambo kutusaidia, kwa sababu ni burudani, na hapa Tanzania watu wanapenda burudani sana. Na nikasema Tanzania ni nchi yenye tunaweza kusema ni ya pili kwenye burudani. Tuachane kwa Nigeria, maana wametufuata sisi. Kwa hiyo naweza kusema ni Tanzania na Kongo jo Afrika pia inafahamika upande wa burudani wa muziki. Sasa kwa hiyo inakuja kutokea kwamba burudani ya Tanzania tunaanza kuiua sisi wenyewe, itaonekana hata kwenye kimataifa hatuwezi kutambulika. Sawa, watu wanaweza kumtambua. Munipigie kwa makofi. Ama nimeongea vibaya jameni? Mheshimiwa, niko sawa eh? Asante sana.
Asante sana.
Kwa sababu kimataifa tunaweza sema wanamtambua Diamond, wanamtambua Shilole, ndio wanamtambua kama mwanamuziki mkubwa, lakini wanamtambua kama mwanamuziki wa Tanzania. Sasa wakishatambua kama ni wanamuziki wa Tanzania, lazima waone kwamba Tanzania kuna muziki watu wanaupenda sana, watambue wasanii wote kuanzia filamu, tuseme kwa ujumla, watambue sanaa ya Tanzania iko vipi. Kwa hiyo tunaweza kuomba mkuu wa mkoa tuangalilie lile jambo, aturudishie kama tulikuwa tunamaliza na saa 9 kama Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kawaida kama ikaisha hata saa 6 ni kwa sababu Jumatatu watu wanaenda kazini.
Sawa.
Ile tutaka kuomba.
Asante sana Nyoshi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.